Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Januari 15, 2019. Mimi naitwa 2020, kumradhi. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tunaanza kuiangalia Mshike Mshike kwa kutazama mechi ambayo imemalizika hivi punde, mechi kati ya Azam FC dhidi ya Lipuli. Azam ikibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Shaban Ibn Chilunda na Joseph Mahundi.
Azam FC.
Naam, kuhusiana na mchezo huo namkaribisha mchambuzi wetu Ali Kamwe atuambie tu kiufundi Azam FC ilikuwa wapi bora hii leo kuweza kuandikisha ushindi huo dhidi ya Lipuli.
Azam FC ukiwatazama walikuwa bora kwenye plan na hata matokeo ambayo wameyapata, pengine kama safu yao washambuliaji ingekuwa makini zaidi wangekuwa na karama kubwa ya magoli ambayo wameipata leo hii. Of course walikuwa na plani nzuri sana, build up kutokea chini kuja katikati ya uwanja mpaka wanafika mbele. Wametengeneza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, lakini unaona kwenye takwimu walikuwa na shot off target nyingi kuliko on target. This means kwamba safu yao washambuliaji haikuwa makini kwenye convert nafasi ambazo walikuwa wanatengeneza. Lakini Lipuli tunafahamu situation ambayo wanaipitia nje ya uwanja, tunafahamu mwalimu wao mkuu Herman ameondoka hivi karibuni, lakini some of key players katika timu yao nao wanataka kujiondoshwa kwenye timu kutokana na ukata ambao unaisumbua klabu yao. Kwa hiyo leo walikuwa na wachezaji ambao una mchanganyiko ambao wanachezaga na wengine ambao hawapatagi nafasi. Kwa ambao wameanza, umeona wamechukua muda kidogo kuzoea mazingira ya pitch na kuzoea pia pressure ambayo Kagera walikuwa Azam walikuwa nayo. Kwa kipindi cha pili at least baada ya kufunga bao la pili ulikuwa unaona Lipuli ndio wakaanza kutoka nyuma kuja kusogea lango la Azam mbele, lakini muda huo tayari walikuwa wamechelewa. Na kwa Azam FC faida ambayo wameipata ni kurejea kwa kiungo wao Bakari Salum Sure Boy ambaye leo amefanya kazi nzuri sana akitengeneza bao la pili ambalo amefunga Joseph Mahundi. Kwa hiyo kurejea kwa Sure Boy pia kumeongezea kitu ambacho Azam FC walikuwa wanakosa. Tunafahamu michezo hivi karibuni hapa walikuwa na partnership ya midfielder ya Bryson Raphael na Kabaye Masudi Kabaye, lakini leo unaona kuongea kwa Sure Boy at least kumeongezeka ubunifu katika eneo la mwisho.
Masudi.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa Azam kuelekea mchezo wao unaofuatia dhidi ya Young Africa.
Asante Ali Kamwe, tarajia tena kwako. Ngoja tuangalie pia taarifa za Yanga. Timu ya Yanga imekubali kipigo cha bao 3-0 kutoka kwa Kagera Sugar kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Yanga ikiwa chini ya kocha mpya Luc Eymael ambaye kwa mara ya kwanza ameiongoza timu hiyo na kushindwa kupata ushindi dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar waliingia kwa tahadhari kubwa kwenye mchezo wa leo wakicheza kwa ufundi wa hali ya juu. Iliwachukua dakika 13 tu za mchezo kupata bao la kwanza kupitia kwa Yusufu Mhilu. Yanga waliamka kutafuta nafasi ya kusawazisha bao hilo, lakini bahati mbaya haikuwa kwao na kasi ikapungua kufuatia kucheza pungufu baada ya Mohamed Issa Banka kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Kagera Sugar walitumia upungufu wa Yanga na kufanikiwa kupata bao la pili na la tatu yaliyowasaidia kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo. Kwa matokeo hayo, Yanga inasalia kwenye nafasi ya 8 ikiwa na alama 25, wakati Kagera Sugar imepanda hadi nafasi ya 4 ikiwa na alama 27. Kufuatia kipigo hicho cha Yanga, tunaungana tena na mchambuzi wetu Ali Kamwe atuambie tu kiufundi hii leo Yanga wamekwama wapi?
Kwanza unaweza ukasema ujio wa kocha mpya. Nafikiri amekuwa na muda mfupi sana na kikosi. Luc Eymael amekuwa na timu kwa muda wa siku 3 ametrain baada ya kutoka Mapinduzi. Kwa hiyo unaona kwamba alikuwa na muda mfupi wa kuandaa vitu vingi kwa wachezaji. Kwa hiyo imekwenda kuwavuruga wachezaji kwenye kuelewa nini wanatakiwa wafanye kwenye pitch. Unaona leo kuna mabadiliko kidogo ya kiufundi. Timu ilikuwa inataka kupossess mpira tofauti na ambavyo ilikuwa na possess ikiwa chini ya Charles Boniface Mkwasa. Kuna kasi kidogo imepungua kwenye timu. Kwa hiyo inakuonyesha ni muda ambao wachezaji wajaribu kuelewa kile ambacho mwalimu alikuwa anaelekeza, lakini bado Kagera wanasema walikuwa better Yanga walivyokuwa wametimia na walikuwa vizuri pia Yanga walivyokuwa pungufu, kwa sababu si timu zote zinaweza kutumia udhaifu pindi timu inayopungua. Lakini Kagera unaona baada ya Yanga kupungua kutoka Mohamed Issa Banka, Mecky Maxime anapunguza striker kwenye timu yake, anaingiza midfielder nzuri kina Peter Mwalyanzi,
Ali Ramadhani Kagawa.
Kagawa, watu ambao wamekwenda kuwin kabisa possession katikati ya uwanja. Unajua walipata goli la kwanza Kagera, kipindi cha pili ulitegemea Yanga watakuja kuamsha mchezo uwe na kasi. Wajaribu kutengeneza kile counter attack kutumia pace ya wachezaji wa mbele, hata wakamuingiza Mrisho Ngassa, lakini unaona Mecky Maxime akili alikuwa nao Ni kuingiza midfield kwenda kuwin sasa eneo la katikati ya uwanja.
La katikati.
Muda ambao Yanga wanataka mchezo changamke, Kagera wakauficha mpira, Yanga wakaanza kusafa. Kwa hiyo wakajikuta wanatoka nje ya program ambayo walikuwa nayo, ikawa rahisi wao kupata matokeo. Kwa hiyo
Kawaida hali inapocheza timu kubwa na timu ndogo, kwa maana Yanga na Kagera Sugar, ungetegemea kuiona Kagera Sugar ikijilinda zaidi, lakini leo imekuwa tofauti.
kabisa.
Kagera Sugar kuanzia kwenye lineup mpaka dakika 90 zote walikuwa na lengo moja tu la kushambulia.
Yes, imekuwa tofauti kwa sababu Mecky Maxime unajua alikuwa anaingia na Yanga ambayo haifahamu leo hii. Ni rahisi kupanga timu ukiwa unacheza na Yanga ambayo umeishuhudia Charles Boniface Mkwasa, unajua mbinu zake, unajua aina ya wachezaji ambao wanapenda. Lakini leo hii Yanga ilikuwa na mwalimu mpya kwenye benchi la ufundi. Hamna anayejua falsafa zake, hamna anayejua choice ya maplayer ambao atachagua wacheze kwenye timu yake ya kwanza. Kwa hiyo Mecky aligundua kwamba hamfahamu vizuri mpinzani wake. Na tunasema njia nzuri ya kwenda vitani ukiwa mfahamu mpinzani wako ni kujiboresha wewe ambavyo uko.
Ni kujiandaa wewe mwenyewe.
Kwa hiyo akajiboresha vizuri mbinu zake, akapanga wachezaji wadogo ambao wana pace na wakaweza kunufaika na madhaifu ambayo kwenye kikosi cha Yanga.
Nikushukuru sana Ali Kamwe, tukutane kesho. Kuna jambo jingine tena hapa, Simba dhidi ya Mbao. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea tena kesho kwa mchezo mmoja kupigwa kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Mbao FC watakuwa wenyeji dhidi ya Simba. Simba jioni ya leo imefanya mazoezi ya mwisho kwenye dimba la CCM Kirumba tayari kuikabili Mbao, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Sven Vandenbroeck amesema kikosi chake kipo katika hali nzuri na kesho anaamini atapata ushindi.
The teams they try to play, and that's something I like. Not too much the long ball. I saw players with skills. Okay, not always tactical, very well shaped, but everyone has a football mind and football spirit, and I like the technical abilities here in Tanzania.
Mchezo wa kesho tunamwomba Mungu kwa sababu hatujajua nao ambao walivyojiandaa, lakini sisi tuna asilimia 100 za kurudisha makosa yetu na kusawazisha makosa yetu tuliyofanya.
Klabu ya soka ya Yanga hii leo imekamilisha usajili wa dirisha dogo kwa kumsajili mshambuliaji Bernard Morrison, raia wa Ghana. Morrison amesajiliwa akitokea klabu ya Orlando Pirates ambayo ilimtoa kwa mkopo huko Ghana. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli ameweka wazi kuhusu usajili huo na usajili wote waliofanya katika dirisha dogo.
Dirisha la usajili linafungwa leo usiku na sisi kama klabu ya Yanga tumefanya usajili. Kwa kikosi cha kwanza tumefanya usajili wa wachezaji sita. Wachezaji sita hawa ni pamoja na wazawa watatu na wa kimataifa watatu. Wazawa ambao wameingia ni Adeyum Saleh, ameingia Ditram Nchimbi pamoja na Tariq Seif. Hawa wameingia kwa maana kwamba wazawa, lakini wachezaji wa kigeni tunaye Haruna Niyonzima ameingia, tumemweka pale Yikpe mshambuliaji, lakini pia Morrison ambaye pia naye ni mshambuliaji kutoka Ghana. Huyu tumemsajili dakika za mwisho kabisa za dirisha hili la usajili kabla halijafungwa. Na wachezaji kadhaa tumewatoa kwa mkopo, Cleophas Sospita na Mwarami Isa Maundu tumewatoa kwa mkopo kwenda Singida United, lakini pia Saidi Musa kijana ambaye alipandishwa kutoka under 20 pamoja na Saadi Kasim, hawa tumewapeleka kwa mkopo kwenye klabu ya Lipuli ya Iringa. Kuna wachezaji ambao pia tumeachana nao kwenye dirisha hili la usajili ambao ni pamoja na David Molinga, Mustafa Selemani, Sadne Ulkob, Mebin Kalengo, Isa Bigirimana pamoja na Juma Balinya. Kwa hiyo tumeacha wachezaji sita wa kimataifa na tumesajili wachezaji watatu wa kimataifa. Kwa hiyo tuna nafasi tatu za kusajili wachezaji wa kimataifa pia kwenye dirisha kubwa la usajili.
Hata hivyo, saa 5 na dakika 15 siku huu, yaani dakika 45 kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili, Yanga imesema inaweza kutangaza usajili wa mchezaji wa mwisho kutoka Al Ahly ya Misri.
KMC.
Kocha Haruna
Klabu ya KMC rasmi imemtangaza aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Lipuli FC Haruna Harerimana kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Harerimana anachukua mikoba ya Mganda Jackson Mayanja Mia Mia aliyetimuliwa mwishoni mwa mwaka jana baada ya kushindwa kufanya vizuri na timu hiyo.
tuliletewa mara ya kwanza kabla hajaingia Tanzania, lakini tukaenda na Jackson Mayanja.
Lakini sasa kwa sababu nafasi ilikuwa iko wazi, tukaona ni muda mwafaka wa kumchukua kocha Runa, na sisi tumemchukua tukijihakikishia kwamba hakuna matatizo yoyote, kwa sababu kwenye interview tulimuuliza sana, je, kuna tatizo? Akasema no, nishakubaliana pande zote, thibitisho vyote, barua ya kutaarifu na kila kitu. Tukasema okay, maisha lazima yaendelee.
Kutokana na ujio wa kocha huyo, uongozi wa KMC umeamua kusimamisha benchi zima la ufundi ili kumpisha kocha Harerimana aweze kufanya kazi yake bila kuingiliwa.
Kwa kifupi, benchi la ufundi lote limesimamishwa kwa sababu tulitaka tupate kocha mpya aingie, aone ile new spirit ikoje, alafu yeye atasema bwana, nadhani fulani niendelee naye, fulani anaweza akaja kunisaidia, kuliko wao wamkaribisha alafu kocha anakuwa. Kwa technically tulisimamisha benchi la ufundi lote ili kocha mpya aje na new spirit, new mentality, alafu baada ya hapo sasa anaweza yeye akaona nani akaendelea naye.
Leo ikiwa siku ya mwisho ya usajili wa dirisha dogo, Sita ameelezea swala la baadhi ya wachezaji walioachwa na walioongezwa kikosini kwao.
Lakini pamoja na hayo kuna wachezaji ambao tumewapunguza ili kupunguza gharama za uendeshaji wa timu, na kuna wachezaji ambao tunawaongeza. Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo. Maana tumeachia wachezaji wanne, kina George Sangija, kina Aaron Lulambo, kina Meliz Omari, Baba Tovu, kwa sababu anacheza Ndanda, kwa sababu na Ndanda wamchukue. Vitalis Mayanja. Kwa hiyo Vitalis Mayanga. Kwa hiyo tume hiyo yote ni katika kupunguza gharama ya uendeshaji wa timu. Tunatarajia kukamilisha wachezaji wa wawili watatu. Mmoja tumeshakamilisha ambaye anakuja kwa mkopo, ambaye ni Manu Mvuyekule kutokea Azam. Lakini tunatarajia kukamilisha usajili wa midfield Kaparata ambaye yeye tayari kama nilivyosema na release letter kutoka klabu yake. Lakini bado mambo haya ya kina Saliboko yako 50-50 kwa sababu yanategemea sana mambo mengine ya TFF na huku kwingine. Kwa hiyo dirisha dogo kwa nchi zote mpaka dakika ya mwisho kuna mapambano yanaendelea. Tunaweza kufika saa 6 kasoro dakika moja ndio ukamaliza kwa sababu ni kwenye system. Kwa hiyo tunapambana.
KMC tangu msimu huu uanze imekuwa ikisuasua kwenye ligi kutokana na kupata mfululizo wa matokeo mabaya, lakini kwa sasa wameamua kuimarisha kikosi na benchi la ufundi ili waweze kufanya vizuri kwenye michezo yao inayofuatia kwenye ligi. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Dirisha dogo la usajili kwa ngazi za vilabu vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na la pili linafungwa usiku huu majira ya saa 5 na dakika 59, ambapo mpaka hivi sasa vilabu vingi vimekamilisha zoezi hilo kwa wakati. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi amesema usajili umeenda vizuri, kwani vilabu vingi vimekuwa na uelewa wa mfumo mpya wa usajili.
Kazi yetu imekuwa nyepesi kidogo ukilinganisha na misimu iliyopita. Hii inatupa picha kwamba sasa hivi vilabu vinaelewa nini kinatakiwa kwenye mfumo huu wa usajili. Tumewezeshwa kurelease license nyingi hata kabla mwisho wa dirisha. Na of course leo ndio mwisho kama ulivyotamka kusema. Bado hatujakuwa na changamoto kubwa kubwa au nyingi kiasi tukasema zoezi letu lilikuwa na matatizo. Kwa tunasema hatukuwa na changamoto hizo, zoezi letu limekwenda vizuri. Isipokuwa ninaelewa dunia mzima kabla kufika saa 6 pengine kutakuwa na vitu vingi vinaingia kwenye system na kunaweza kuwa na msongamano kidogo, lakini naamini wote vilabu vyote vitakuwa viko ndani ya wakati.
Taarifa ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili linatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 inatarajiwa kucheza mchezo wa Kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Uganda, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama cha soka cha wanawake Amina Karuma amewaomba walimu wa shule za sekondari Dar es Salaam kuwaruhusu wanafunzi wao waende uwanjani kuisapoti timu hiyo.
Maandalizi tuko vizuri, tumejiandaa, timu yetu iko kambini na timu yetu imepata mazoezi ya kutosha. Tulikuwa tumepata mialiko, kama tulipata mwaliko tukaenda kucheza kule Algeria. Kwa hiyo tumejirekebisha, tukaangalia wapi tunakwama, wapi tuko vizuri. Mwalimu na vile tuna mwalimu wetu ni bora, kwa hiyo mwalimu wetu kesha tayarisha timu yetu iko vizuri sana. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunapata ushindi tumekuja na kitu sio kipya, lakini tumeamua kualika, tumepeleka mialiko kwenye shule za Dar es Salaam ili walete wanafunzi waje walete hamasa pale. Kwa hiyo hili ni waombe walimu ambao wamepata barua zetu, tafadhali walete wanafunzi wao waje washangilie. Kiingilio kwa mzunguko ni bure. Kwa hiyo tuna na uwanja ule tunajua capacity ya uwanja. Kwa hiyo tunaomba walimu walete wanafunzi waje watushangilie, na tunawahakikishia Watanzania kwamba hatutawaangusha.
Kwa upande wake, afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo ametaja viingilio vya mchezo huo, huku akigusia kuwa kama timu yetu itafuzu basi itakutana na mshindi kati ya Sierra Leone na Senegal.
Maeneo ya mzunguko tumefanya kwa bure, kwa maana kwamba yeyote anayejisikia kuja kutoa support kokote alipo, basi ni kusogea tu uwanja wa Taifa na kuweza kuingia pasipo kuulizwa chochote, ili mradi tu amekuja kwa ajili ya mchezo huo. Upande wa VIPB shilingi 1000 na upande wa VIPA shilingi 5000. Kwa hiyo utaona kwamba ni kiingilio rafiki kabisa ambacho kinamwezesha kila mmoja kuweza kufika uwanjani. Tunachokiomba ni kwa Watanzania kuweza kutoa support kwa timu yetu hii ya wanawake chini ya miaka 20, kama ambavyo imekuwa utaratibu wetu wa mechi mbalimbali za timu za taifa, vile ambavyo wanatoa support basi pia vile vile waweze kutoa support kwa dada zetu wao kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Manake ni kwamba kama tutafanikiwa kupita, tutakuwa tunasubiri sasa mshindi kati ya Sierra Leone dhidi ya Senegal kwa upande wa under 20, na utaona mechi zimekaribiana kwa maana ya under 20 pamoja na under 17.
Ukarabati wa uwanja wa kriketi wa Muhimbili na ofisi za chama za Cricket Tanzania TCA umefikia 90% ili kuruhusu michezo kuchezwa kwenye uwanja huo. Taarifa ifuatayo inaeleza.
Muda mfupi baada ya uongozi mpya wa chama cha Cricket Tanzania kuingia madarakani, jambo la kwanza kwao lilikuwa ni ukarabati wa uwanja wa Academy ya Muhimbili. Ukarabati huo unahusu sehemu ya kuchezea, uzio na taa za kuruhusu mechi za usiku na jengo la ofisi la TCA. Na sasa uzio na taa vyote vipo tayari na kilichobaki ni sehemu ya kuchezea, lakini pia nyasi kuota eneo lote. Ofisa mtendaji mkuu wa TCA Taher Kitisa amesema kukamilika kwa uwanja huo kutatoa nafasi ya wafanyakazi na wafanyabiashara wanaotingwa na shughuli za kutwa nzima kucheza cricket nyakati za usiku.
Ni sehemu ya uwanja wa Academy ambao ni center hasa, ni kituo cha mafunzo. Ili tumeikarabati hii, ilikuwa katika hali mbaya sana. Hivi sasa hivi naona 90% ya kazi imeshamalizika. Wavu tayari, taa tayari zimeshawekwa, na hapa chini palikuwa kavu kabisa, majani pia hapa. Sasa hapa tuna pichi mbili, moja ya cement ambayo itaingia carpet mpya, na hili hapa ya grass wicket nyuma yangu ambayo ni hasa international style. Kama mchezaji akitaka kucheza lazima acheze humo ndio anakuwa vizuri. Kwa hivyo hapa Academy tuna hivi pichi tumeiboresha, tumeijenga upya. Lakini kuna tabaka ya wachezaji wetu ambao ni wafanyakazi wanashughulika na biashara mbalimbali, hawana fursa ya kuja asubuhi kucheza siku za kazi hizi. Kwa hivyo hizi taa Inawapa fursa, wanaweza wakaja na wakajiburudisha hapa kucheza cricket wakati wa usiku.
Nyasi changa zinazokula maji, cricket ni lazima ichezwe hapa. Ukarabati huu wa uwanja na ofisi za TCA zilizopo Muhimbili jijini Dar es Salaam ni moja ya malengo ya uongozi mpya wa cricket Tanzania. Kwa mujibu wa Kitisa, kambi za timu za vijana za cricket zitawekwa hapa na vijana watacheza cricket kulipambania taifa. Cricket imerudi kwa jamii. Mvula Hassan, Azam Sports.
Tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.